ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam abad. Somo letu wakati huu, wakati wa asubuhi tena mapema sana, vichwa bado vinachangamka. Somo la an-nahwu. An-nahwu. Nini? An-nahwu, nahwu al-wadhih. Nahwu ni kitabu ambacho kimekusanywa na wanazuoni wawili. Wanazuoni wangapi? Wawili. Wa kwanza akiwa anaitwa Ali ibn Saleh Al-Jari. Ali ibn Saleh Al-Jari. Na wa pili anaitwa Mustafa Amin. Mustafa Amin. Hawa ndio waandishi na wakusanyaji wa kitabu hiki, kitabu chetu ambacho tuko nacho hapa mezani tunachokisoma ambacho kinaitwa An-Nahwu al-Wadhih. Ali ibn Jari amezaliwa mwaka 1881, 1881 miladia. Ndio kazaliwa katika mji wa Misri, Alexander. Alaykum salam, katika mji wa Misri. Na amefariki mwaka 1949 huko huko Cairo, Misri. Sheikh wetu amefariki katika mji wa Misri. Ama mwaka wa kufa wa kuzaliwa, mwaka wa kufa 1949 Cairo, Misri. Na Mustafa Amin alizaliwa mwaka 1886 kwa Misri na alifariki mwaka 1977 huko huko Misri pia, nyumbani kwake, nyumbani kwao alikozaliwa ndiko alikofia huko, akazikwa huko huko. Pamoja na mwaka 1886 Mustafa Amin huyo katika mji wa Misri ndio kazaliwa na akafariki mwaka 1977 huko huko Misri nyumbani kwao, akawa amefariki Sheikh rahimahullah, Allah warehemu. Hasa nini maana ya nahau? Nini maana ya nahau? Tunaposema nahau, nahau ni nini? Kwanza nahau kilugha, nahau kilugha pamoja Nahau kilugha ina maana nyingi, na maana zilizokuwa nyingi. Maana ya kwanza ina maana ya aljiha. Alish? Aljiha, upande. Umeelewana vizuri eh? Kwa mfano mtu akasema hivi, dhahabtu nahwa almasjid. Nani atafsiri? Dhahabtu nahwa almasjid. Nani atafsiri? Tumesema maana ya nahwa kilugha ina maana nyingi. Maana ya kwanza tukasema ina maana ya aljiha. Mfano ukasema hivi, dhahabtu nahwa almasjid. Mmoja nimeenda upande wa msikiti. Nimeenda upande wa nini? Hapa nahwa imekuja kwa maana ya nini? Jiha. Pamoja upande. Umeona vizuri? Maana nyingine ya pili ya nahwa ni ashibhu wal mithlu. Ashibhu wal ish wal mithlu. Mfano. Maana yake ni nini? Mfano. Umeona vizuri? Maana ya nahwu, maana nyingine kilugha maana yake ni mfano. Nataka kusema kwamba mfano pamoja unatumia nahwu. Mfano ukasema kwamba alkitabu nahwu muallim. Pamoja kitabu ni mfano wa nini? Mfano wa nini? Mithlu muallim. Pamoja ni mfano wa mwalimu. Maana nyingine ya tatu kilugha ya nahwu maana yake ni alqasd. Ni kufanyaje? Kusudia, yale makusudio yale ndiyo maana ya nahwu. Ukasema hivi, nahaitu, nahautu, nahautu hadha almaana. Nahautu hadha lish? Almaana. Nimekusudia haya maana, nimekusudia maana hii. Pamoja nahautu hadha almaana. Umeona vizuri? Nimekusudia maana, nimekusudia maana hii. Kwa hiyo hapa nahau inakuja kwa maana ya nini? Alqasd.
Nani ameelewa mpaka hapo maana ya nahau kilugha? Nani aliyeelewa? Umeelewa eh? Umeelewa? Sio umeelewa? Naam, mashaallah. Allah awaifa. Ama sisi katika usomaji wetu huwa tuna upande wa kilugha na upande wa nini? Istilah. Pamoja. Nahau kwa maana ya istilaha, maana yake ni alilmu bil qawaid allati yu'raf biha ahkam alkalima au alkalimat alarabiyya fi hali tarkibiha. Hiyo ndiyo maana ya nahau katika istilah ya wanazuoni wa nahau, wanazuoni wa lugha wanaelezea maana ya nahau ya kwamba maana yake ni ilmu bil qawaidi, ni elimu ambayo inakuwa katika misingi ya kikanuni pamoja na kuwa na kanuni zake, kanuni ambazo allati yu'raf, ambazo hufahamikwa hizo kanuni biha, kwa hizo hizo pamoja hizo kanuni hiyo, kwa hiyo elimu ahkamu alkalimati, hukumu za kimaneno yanafahamika hukumu ya maneno kwamba ili neno hukumu yake lazima iingiliwe na fatha. Pamoja mwisho wa neno lazima paingie fatha. Kwa nini? Kwa sababu zimekuja zile nawasi. Pamoja vitu ambavyo vina adatu nawasi, vitu ambavyo vinaifanya kitendo hiki kiwe na fatha. Pamoja au imeingiliwa na dhamma. Kwa nini imekuwa dhamma? Kwa sababu ya dhamma fulani. Hizo ndo kanuni ambazo mtu anapaswa azifanyeje, azielewe. Au kwa nini imeingiliwa na kasra? Kitendo hiki kikawa na kasra kwa sababu, au kikawa na nini? Kwa sababu ya kwamba nini? Naam. Naendelea. Kwa hiyo tumesema kwamba nahau maana yake kwa istilah wanazuoni wa lugha wanasema ni alilmu bil qawaid allati yu'raf biha ahkam alkalimat alarabiyya fi hali ish tarkibiha. Mnaandika eh? Ni elimu ya kufahamu kanuni ambazo zinafahamishwa hizo hukumu za kimaneno. Tunasema mfano neno likawa limewekewa dhamma ama fatha, hukumu zake hizo unazijua. Kwa nini imekuja fatha mwisho wake? Kwa nini imekuja dhamma? Kwa nini imekuja kasra? Kwa nini imekuja sukuni? Ukafahamu hizo hukumu. Umeelewana vizuri? Ndiyo faida ya nini? Ya kufahamu nahau, maneno ya Kiarabu katika hali ya mpangano, ule mpangilio wake, mpangilio wa maneno, namna unavyokuja, imekuja hivi, imekuja hivi, ujue yote hayo. Sio ukaongea hivyo hivyo tu pamoja. Sio ukafanyaje? Ukaongea kivyovyote vile. Lazima uwe na misingi, misingi ya kinahau, misingi ya kilugha. Hiyo ndiyo maana ya nini? Ndiyo maana ya nini? Ya nahau. Shekhe ana mukaddima, ana utangulizi wake. Shekhe ana utangulizi ambao ameanza nao, lakini sisi sababu muda wetu ni mfupi, muda wetu ni nini? Ni mchache sana, hatuto usoma huo utangulizi wake au mukadima wake, tutaingia moja kwa moja katika mlango wa kwanza. Sawa, shekhe ameanza na mukaddima, akaleta irshadat fi tariqati tadris, akaleta ile miongozo pamoja kisha ndo akaja kuelezea mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza akasema ni aljumlatu almufida. Jumlatu lesh almufida. Simeandika aljumlatu almufida, sentensi zenye kuleta nini? Faida. Sentensi zenye kuleta nini? Faida. Hiyo ndiyo mlango wa kwanza katika kitabu chetu cha An-Nahwu al-Wadhih. Katika vitabu vingine, kwa mfano ukiingia katika zile matni al-Ajurumia na vitabu vingine, wanaleta kwamba al-kalima au al-kalam. Pamoja Eiwa, maneno. Umeelewana vizuri Lakini ndio hiyo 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 al-jumlatul mufida. Umeelewana vizuri? Ndio mlango wetu wa kwanza tutakaosoma. Tutaanza na qawaid. Qawaid. Sawa, amepangilia shekhe katika kitabu chake, amepangilia, ameanza na mifano, akatoka mifano akaleta bahth, akaleta qaida. Pamoja? Tunaelewana vizuri? Sasa sisi katika kusoma kwetu tutaanza tunasoma kaida. Baada ya kaida yeye alikuwa akileta tamrinat. Tuko pamoja? Tunaanza kusoma kaida, tunamaliza tunaangalia mifano, tunaangalia bahthi, tuna irabia. Tunasoma kwa mfumo kwa kuirabia. Tuko pamoja? Naelewana vizuri Aiyo. Kwa hiyo anasema shekhe, aljumlatul mufida at-tarkibu alladhi, at-tarkibu lish, at-tarkibu alladhi yufidu faidatan tamma. Pamoja eh? Aiyo, mpandano, mpangilio ule ambao yufidu, unafidisha. Unafanyaje? Unafidisha faidatan tamma, faida yenye kuleta nini? Faida iliyotimia. Faida iliyofanyaje? Iliyotimia. Yusamma jumlatan mufida. Uitwaje? Uitwa kwamba ni sentensi zenye kuleta nini? Faida. Kwanza mmeelewa eh? Ili iitwe sentensi yenye kuleta faida lazima iwe na atarkibu. Al-ish? Atarkibu. Pawepo na mpandano, tena mpandano uliokuwa sahihi. Mpandano uliokuwa nini? Mpangilio wake uwe sahihi. Tumeelewana vizuri? Mpandano ambao alladhi yufidu faidatan tamma, mpandano ambao unaleta faida iliyotimia, mpandano ambao unaleta nini? Faida iliyotimia. Hiyo ndio inaitwa jumlatul mufida. Uitwaje? Jumlatul mufida. Wa yusamma aidan kalaman, na huitwa pia nini? Maneno. Fahimtum? Huitwa pia nini? Maneno. Akasema tena aljumlatul mufida, sentensi zenye kuleta faida, kad ish tatarakabu, zinaweza zikapandana. Hii sentensi yenye kuleta faida inaweza ikapandana min kalimataini, katika maneno mangapi? Mawili. Waqad tatarakabu min akthar, na zinaweza zikapandana zaidi ya maneno mangapi? Mawili. Hiyo ndio sentensi zenye kuleta faida. Min waqad tatarakabu min akthar, zikapandana zaidi ya maneno mawili. Wa kullu kalimatin, na kila neno katika ule mpandano wake, katika kila neno katika ule mpandano wake, fiha, ndani ya mpandano huo, tuaddu juz'an minha, huhesabiwa kwamba ni fungu katika hiyo sentence. Huhesabiwa kwamba ni nini? Ni fungu katika hiyo nini? Katika hiyo sentence. Tumeelewana vizuri eh? Sasa kuna nukta ambazo tunataka tuzifanue kidogo hapa. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Tumesema hivi, aljumlatul mufida, jumlatul mufida, sasa tuelewe kitu kimoja. Jumlatul mufida laha rukunan. Rukuesh? Rukunan. Arruknu al-awwal tarakaba. Kwa hiyo hii jumlatul mufida ina nguzo hizi mbili. Nguzo ya kwanza ni at-tarkib. Fahimtum? Al-ish? At-tarkib. Nguzo ya kwanza ni nini? At-tarkib. Nguzo ya kwanza ni nini mashekh? At-tarkib. Nguzo ya pili? Nguzo ya pili nani? Nani? Al-mufida. Nguzo ya pili al-mufida. Kwa moja, nguzo ya pili al-ifada. Al-ish? Tumeelewana vizuri eh? Nguzo ya kwanza tumesema ni nini? At-tarkib, mpandano. Lazima iwe na mpandano. Lazima iwe na nini? Na mpandano. Jumlatul mufida, ili iitwe jumlatul mufida lazima iwe na at-tarkib. Ili iitwe jumlatul mufida lazima iwe na nini? Ili iitwe jumlatul mufida lazima iwe na nini? At-tarkib. Na at-tarkibu an tatakawana min kalimataini fa akthara. Tarkibu hii, mpandano huu, tumeelewana vizuri eh? Inakuwa ni sentensi ambayo inakuwa imeundwa kwa maneno mawili au zaidi ya maneno mangapi? Mawili. Tarkiban sahiha, tena uwe ni mpandano uliokuwa sahihi, bihasabi qawaidi nahwi, wa kulingana na kanuni za kinahau, wa kulingana na kanuni za nini? Za kinahau. Na al-ifada ay antufida maana tamma, iwe inafidisha maana iliyotimia. Antufida maana ish? Tamma, iwe inafidisha maana iliyotimia. Yahsunu as-sukut alayhi, ambayo maana hiyo anaweza kutoshika nayo na kunyamaza yule msikilizaji. Fayafham asami'u almurada min duni intidhari ziyada, akawa anafanaje? Anafahamu maana yule anayesikiliza yale maneno pasina kuhitajia, yani anafahamu makusudio yake pasina kuhitajia nini? Ziada, pasina kusubiria ziada, Akawa na alikusudia, hapana, tayari ameshaelewa. Hiyo ndio sentence yenye kuleta nini? Ndio al-ifada. Kwa hiyo aljumlatul mufida ni atarkib thumma ish? Thumma al-ifada. Fahamtu? Tumeelewana vizuri eh? Hizo ndio nguzo za jumlatul mufida. Tupo. Na jumlatul mufida laha naw'an. Jumlatul mufida ina aina ngapi? Ina aina ngapi? Mbili. Aina ya kwanza ni jumlatul ismiya. Jumlatul ish? Al-ismiya. Na jumla ya pili aljumlatul al-fi'liya. Tumeelewana vizuri eh? Hizi ndo aina za jumla. Jumla ya kwanza ni jumlatul ismiya, na kwa hiyo mpandano wake uwe na majina. Mpandano wake uwe na nini? Na majina. Na aina ya pili ya jumlatul mufida ni jumlatul fi'liya. Jumlatul ish? Al-fi'liya. Tumeelewana vizuri eh? Ama jumlatul ismiya, tumeelewana vizuri eh? Jumlatul ismiya inakuwa ya jumlatul lati, nayo ni jumla ambayo tubda'u bi ismi. Wanza kwa nini? Wanza kwa nini? Kwa jina. Hiyo ndiyo jumla tu al-mufida. Mfano mtu akasema hivi, Al-Qur'an fa'un. Pamoja tupo? Al-Qur'an ish? Shifaa'un. Qur'an ni nini? Qur'an ni nini? Ponyo. Pamoja eh? Ama jumlatul fi'liya ni jumla ambayo inaanza na nini? Bifi'li. Inaanza kwa kitendo. Mfano wake mtu akasema hivi, jalasa ish? Jalasa Muhammad. Pamoja eh? Hiki ni kitendo, hapa ni. Kwa hiyo hii imeanza na ismu Qur'an. Nini maana ya ismu? Ismu ni nini? Ismu ni nini? Jina. Sasa maana yake kwa mujibu wa kanuni ya watu wa nahau, anasema ism ni kullu lafdhin. Ni kullu ish? Kullu lafdhin yusamma bihi insanun au hayawanun au nabatun au makanun au zamanun au jamadun au ay shay'in akhar. Hiyo ndio nini? Al-ism. Fahimtum? Umeelewana vizuri? Ism ni kila lafzi ambayo huitwa kwayo mwanadamu akaitwa kwa lafzi hiyo, au wanyama au mimea au sehemu fulani, Dar es Salaam nini, si ni ismu hiyo eh? Au nyakati, mfano mwezi, siku, nini, pamoja eh? Hiyo yote ni ismu hizo. Au vitu vigumu, vitu vinini vigumu, ubao, meza, chaki, nini, tuko pamoja eh? Au ayu shay'in akhar, kama tutakavyoona katika mlango wa pili maana ya ismu. Unaona vizuri eh? Au kitu chochote kile kikaitwa kwa jina lile, inaitwa hiyo ni ismu. Pamoja eh? Ama fi'lu, fi'lu ni kila kitendo ambacho kinapatikana kwa muda maalum. Umeelewana? Kila lafzi ambayo huitwa kwayo kitendo ambacho kinapatikana kwa muda maalum, hiyo ndio fi'lu. Na mwanadamu kawaida yake kwa siku anaongea maneno mangapi? Wewe tangia asubuhi umeamka umeongea maneno mangapi Sheikh? Dadidi. Kwa mujibu wa lugha tu ya Kinahawu. Umeongea mangapi? Mawili. Sheikh ameongea mawili. Umefikisha mangapi hapa? Je, tangia asubuhi umeongea mangapi? Mawili. Lipi na lipi? Jina na kitendo. Basi. Ukaongea tu basi. Sheikh. Matatu. Sheikh ameongea matatu huyu. Hilo la tano hilo. Kwa pamoja almuhimu ndio hivyo. Maneno sisi tunaongea maneno matatu tu. Ambayo inakuwa ni ismu, fi'lu na nini? Na harfu. Pamoja basi. Maisha wewe. Zungumza tu. Hayo hivi ndio vinakusanya maneno yako yote. Lazima katika kuzungumza kwako uzungumze jina, katika kuzungumza kwako uzungumze kitendo, kwamba naenda msikitini, ninaenda. Ni kitendo hicho. Msikitini. Ni jina.
Pamoja inaenda kwa nani? Kwa mwalimu. Kwa ni nini? Harfu hiyo. Pamoja Umeshamaliza. Umeona vizuri? Nani aliyeelewa hapo mpaka? Sasa nimesema kwamba hatutozungumza sana, tungeelezea na pia kuhusiana na atarkibu kwamba hii tarkibu ina aina ngapi? Na aina mbili kawaida. Pamoja kuna tarkibu dhahiriyu, kuna tarkibu ambayo ni dhahiriyu, mpandano ambao umedhihiri, nakuja kuyaona kwenye bahthi huko. Mpandano ambao umedhihiri, yani unauona kama huu ni mpandano, na kuna tarkibu ambayo ni takdiriyu, unaokadiriwa. Pamoja kuna atarkibu we tabi ya Sheikh. Pamoja kuna mpandano ambao ni dhahiri, umedhihiri kama tulivyopangilia hapa tu. Pamoja kuna mpandano mwingine unakuwa ni takdiri, unakadiria. Pamoja kama mmeshasoma katika ile irabu za nahau, unasema takdiruhu anta. Mfano dhamiru mustatiri pamoja wujuban au jawazan takdiruhu anta au sijui takdiruhu nini. Pamoja kwa hiyo mpandano mwingine unafanyaje? Unakadiriwa. Umeelewana vizuri? Basi tuingie kwenye mifano. Ingie kwenye mifano. Hebu kila mmoja angalie kwenye nani yake. Mfano wa kwanza akasema al-amthila. Mfano wa kwanza al-bustanu jamilun. Al-bustanu jamilun. Bustani ni nini? Ni nzuri. Pamoja Mfano wa pili akasema ashamsu ta'alatun. Jua ni lenye fanyaje? Chomoza. Tayari na lenyewe hilo hapo limechomoza. Umeona vizuri? Na akasema shamma aliyun wardatan. Shamma aliyun wardatan. Shamma aliyun ish? Wardatan. Amenusa Ali nini? Huwa. Atafa Muhammadun zahratan. Pamoja Amechuma Muhammad nini? Huwa. Hapa akasema yaishu samaku fil ma'i. Anaishi samaki ndani ya nini? Ndani ya maji. Au anaishi ndani ya sufuria? Hapa. Ndani ya nini? Ndani ya maji samaki huyo. Lakini wewe unaishi wapi? Ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Si ndio hivyo? Wewe uweze ukaishi ndani ya maji. Unaweza ukaishi ndani ya maji. Nini? Masaa mawili haujaishi wewe, umekaa. Moja kuishi tunakusudia kuishi. Unaona vizuri Anasema yakthiru an-nakhilu fi Misra. Imekithiri mitende au inakithiri inakuwa nyingi mitende ndani ya mji wa nini? Wa Misri. Kwanza tuanze kufanua. Albustan, albustan ni nini? Ismu. Pamoja Albustan ismu. Jamilun khabar. Lakini na yenyewe ni ismu. Ni jina, si ndio hivyo? Aiyo. Umeona Hapo hii albustan ni kalima, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Na jamilu ni kalima. Wewe hapa tumepata nini? Tumepata nini? Jumla. Pata jumla mufida kwa sababu ni neno. Kwa hiyo limekuwa nini? Imepatikana atarkibu. Patikana nini? Atarkibu. Pia imepatikana nini? Imepatikana nini? Zile nguzo za jumla bwana. Tuko pamoja, tuko pamoja Imepatikana albustan jamilun. Kwa hiyo imepatikana atarkibu kwanza, ule mpandano wake umepatikana, halafu imepatikana ifada. Ifada ambayo ni tamu. Pamoja Kwa hiyo albustan. Kwa hiyo hata msikilizaji anapokuwa anakusikiliza kwamba bustani ni nzuri, lazima atakuwa ameshaelewa kwamba huyu anakusudia bustani nini? Nzuri. Lakini je, nikisema albustanu nikaishia hapo, utanielewa? Nasema huyu mwehu. Sio hivyo? Anakusudia sasa bustani, bustani nini? Ah, wewe wanashinda wanazungumza wewe bustani, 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 bustani. Utaelewa Huwezi ukaelewa. Pamoja Lakini nikisema albustanu jamilun, umenielewa tayari. Pamoja Kwa sababu tayari imepatikana atarkib. Umeona Na aliposema ashamsu talat, jua linafanyaje? Ni kuchomoza. Shaelewa? Ni jumla hii, jumla mufida. Kwa sababu gani? Imepatikana atarkibu tena imepatikana alifada. Sio hivyo? Nguzo zake zikapatikana. Hii ni kalima na hii ni kalima. Kalima ukikusanya zote zinakuwa kalimataini. Sio hivyo? Zinakuwa kalima mataini. Kwa hiyo inakuwa ile nani nguzo ya aljumlatul mufida imefanyaje? Imepatikana. Kwa sababu kule kwenye kaida yetu tumesoma kwamba aljumlatul mufida qad tatarakabu min ish? Min kalimataini au pamoja. Naam, shama aliyun wardatan.
Kalma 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 matatu siku pamoja. Kwa hiyo imekuwa akthar min ايش? Min kalmatayn. Fahimtum? Imekuwa akthar min kalmatayn. Qatafa Muhammadun zahara pamoja, kalma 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 thalatha ايش? Kalmat pamoja. Kwa hiyo imekuwa min ايش? Min akthar. Yaishu samak fil ma, mangapi hayo? 1 2 3 4 4. Kwa hiyo imekuwa jumlatul ish? Jumlatul mufida. Kwa sababu gani? Katatalakabu min ish? Min kalmatayn, katatalakabu min akthar. Tuseme hivyo pamoja. Sasa imezidi maneno mangapi? Mawili hayo. Yaksuru nahiru fi misra pamoja. Albahth, soma albahth kabla hatujasoma irabu zake pamoja. Soma nini? Bahth, ili tuone anaelezea nini katika haya. Na nahisi aliyoyaeleza huyu shekhe pia tumeshayaelezea, lakini tutapitia mapito ya shekhe tuangalie anaelezea nini. Albahthu maana yake ni nini? Upanuzi, upekuzi. Pekua sasa. Naanza kufanyaje? Pekua, kuchambua mambo. Nayaweka sawa pamoja, mambo ambayo tumeyasoma. Anasema hivi, idha ta'amalna at-tarkiba al-awwala, tutakapokuwa tumezingatia sisi pamoja, tukazingatia mpandano wa kwanza, tukazingatia mpandano wa nini? Wa kwanza, wajadnahu yatarakabu min kalimataini, tutaukuta huo mpandano wa kwanza umepandana katika maneno mangapi? Mawili. Ihdahuma albustan, moja ya hayo maneno mawili ni albustan. Ni nini? Albustanu. Wa thania, na neno la pili ni jamilun. Ipandana katika muundo wa namna kama hivyo. Fa idha akhadhna alkalma, na pili utakapochukua neno moja tu, alula la kwanza, wahdaha peke yake, wa hiya albustan, na lenyewe ni bustan. Tukasema albustan pamoja, kumzungumzia mtu, yani hujasalimiana naye, hujafanyaje, unafika albustan, atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Utakapochukua neno hilo tu peke yake, lam nafhamu illa maana mufrada, pamoja hatutofahamu isipokuwa maana ya upekee. Maana ya nini? Maana ya upekee ya umoja. La yakfi takhatubi, haitoshelezi kwa yule mzungumzi anayezungumziwa, haitomtoshelezea yule anayezungumziwa. Wakadhalika alhalu idha akhadhna alkalimata athaniya, na hivyo hivyo hali pindi utakapochukua neno la pili, wahda peke yake, wahia jamilun, na yenyewe ni jamilu. Lakini idha damamna, pindi utakapokuwa tumeyafanyaje? Tumeyakusanya pamoja, ihda alkalimatayn, moja ya maneno mawili, ila al-ukhra, walingine, ala nahwi kwa nini upande alladhi fi tarkibi, katika upande ambao umepandana. Wa kulna albustanu jamilun, na tukasema bustani ni nini? Nzuri. Fahimna maana kamilan, tunafahamu maana iliyokuwa nini? Maana iliyokuwa nini? Iliyokamilika. Tumeelewana vizuri? Na nani anayezungumza mwingine wewe? Anayezungumza nani? Ambaye anajiona yeye ni mbabe niliko mimi. Nani? So mimi hapa ndo mbabe. Ndio hivyo? Mimi si ndo mbabe? Sasa nani anayejiona kwamba yeye ni mbabe hapa darasani niliko mimi? Akaendelea na mazungumzo yake. Pamoja? Naam. Akasema hivi, wakulna, na tukasema albustanu jamilun, fahimna maana kamilan, basi tunafahamu maana iliyokuwa nini? Iliyokuwa kamili. Wastafatna faida tama, na tunapata faida iliyokuwa fanyaje? Iliyotimia. Tunapata faida iliyofanyaje? Iliyotimia. Wahia intisaf albustani biljamaa, na yenyewe hiyo faida ni kusifiwa, kuisifu bustani kwa uzuri. Kuisifu bustani kwa nini? Kwa uzuri, kwa bustani nzuri hii. Pamoja kama tunavyousifu msikiti kwamba msikiti huu ni nini? Nzuri. Na tunavyowasifu nini kwamba nyinyi wanafunzi ni wazuri, wa taratibu, sio wa kupiga piga kelele darasani, si ndio hivyo? Wale wanaopiga piga wakaendelea na mazungumzo mengine wanakuwa si wanafunzi wa kisalafi. Yaani mwalimu anaendelea na wewe unaendelea na mazungumzo, umetengeneza kikao chako. Au mwanafunzi akawa analala darasani. Shamuona huyo anayelala Shamuona? Aiyo. Sio vizuri.
Hausifiki wewe na tabia ya kulala darasani. Haiwezekani ukasifika na tabia hiyo mwanafunzi. Umeona vizuri? Naam. Kwa hiyo akasifika kwa hiyo. Walidhalika yusama hadha tarkibu, na hivyo hivyo huitwa umpandano aljumlatu mufida, sentensi zenye kuleta nini? Faida. Wa kullu wahida, na kila moja, wa kullu wahida min kalimataini, na kila moja katika maneno mawili, tuaddu juz'an min hadhihi aljumla, huhesabiwa kuwa ni fungu katika hii sentence. Hakadha yuqalu fil amthilati albaqiya, na hivyo hivyo huitwa au semwa katika mifano iliyobaki. Pamoja wa bihadha nara, na kwa ajili ya hilo tunaona sasa anna alkalimata, ya kwa maneno wahdaha peke yake, la takfi fi takhatubi, alitoshelezi kwa nani? Kumzungumzisha mtu alitoshelezi. Pamoja neno moja alifanyaje? Alitoshelezi kumzungumzisha mtu, amwambia busta, atakuelewa. Pamoja wa annahu, na kwa sababu ya kwa hivyo la budda, hapana budi, min kalimataini, yawe ni katika maneno mawili, fa akthara, na zaidi, hata yastafida al-insan, mpaka apate faida mwanadamu, faida tantama, faida iliyotimia. Wa amma nahau, ama mfano mtu kusema qum qum, pamoja imeeleweka, inaeleweka, inaeleweka, ieleweke, inaeleweka. Kwa sababu gani? Je, kuna tarkibu hapo? Kuna tarkibu? Kama kuna tarkibu, sasa wewe umevunja kanuni ya aljumlatul mufida. Kuna tarkibu haipo? Neno hili pamoja, tarkibu iko wapi hapo? Ipo haipo? Ipo. Ni ipi? Anna fi'lu amri. Haya, tarkibu iko wapi hapo? Tumesema jumlatul mufida labudda lazima iwe na tarkibu. Basi na kuwa na tarkibu hiyo haitwi jumlatul mufida. Sasa hapa tarkibu ipo haipo? Iko wapi? Amefichwa. Ndio hivyo tulipokuwa tunaelezea aina za tarkibu tumesema zipo aina ngapi? Mbili. Tumesema kuna tarkibu dhahiri pamoja, na tukasema kuna tarkibu takdiriyu pamoja. Kwa hiyo hapa ipo atakdiriyu pamoja, atarkibu ish atakdiriyu, nayo ni ipi? Ni ipi? Hapa tarkibu takdiriyu ni ipi hapa? Nani baba hapa? Nani? Atarkibu takdiriyu hapa ni ipi hapa? Ndiyo imekadiriwa ipi? Inakadiriwa ipi hapo? Anta. Kwa moja Jazakallahu khaira. Anta, kum anta. Simama wewe. Kwa moja Sio hivyo? Ewa, kwa hiyo katika neno kama hili hapa ipo tayari ni jumlatul mufida kwa pamoja. Kwa hiyo ikija hivyo kama anavyosema shekhe wangu hapa, anavyosema ama ihdahuma, akasema hivi ama nahau, ama mfano qum, simama, ijlis, pamoja takallam. Maneno kama haya ambayo yanakuwa ni katika fi'lu ish, fi'lu amri pamoja, mimma dhahiruhu, wa yale ambayo yanadhihiri kwake annahu kalimatun wahida, ya kwamba ni neno moja kafia lenye kujitosheleza fi takhatub, katika kumzungumzisha mtu pamoja, falaisa fil haqiqa, sio hakika kwa maneno bikalimatin wahida, sio hakika kwamba inakuwa neno moja, sio hivyo. Unaona vizuri? Sio hivyo, bali yanakuwa maneno mangapi? Maneno mawili ambayo inakuwa kum na anta, sio hivyo? Kwa hiyo hii anta imekuwa takdiriyu, imekuwa nini? Takdiriyu. Tumeelewana vizuri eh? Mnaelewa? Wa inama huwa jumlatul murakkaba, na inakuwa ni katika jumla ambayo imepandana min kalimatain, katika maneno mangapi? Mawili. Ihdahuma, moja ya maneno haya mawili marfudha, inakuwa ni ile ni kutamkwa, wa hiya qum, nalo inakuwa ni qum pamoja eh? Mathalan wal ukhra ghairu malfudha, na lingine inakuwa halijatamkwa, wa hiya anta, yenyewe inakuwa ni nini? Anta allati yafhamuha, ambayo anaifahamu hilo neno anta As-sami'u, msikilizaji, min al-kalami, katika maneno, wa illam yuntaq biha, hata kama litakuwa halijatamkwa, nangu ameshaelewa tayari. Mmoja Kwa hiyo ile ifada inakuwa imepatikana, taratibu inakuwa inafanyaje? Nani ameelewa mpaka hapo? Alielewa mpaka hapo ni nani? Wengine hamjaelewa? Mmeelewa? Mmeelewa vizuri? Sasa tunaingia kwenye, tunarudi kwenye ile mifano yetu, namna watu wa lugha wanavyoilabia. Tumesema hivi, albustanu. Hivi albustanu, tuko pamoja? Albustanu tumesema ni ismu, na jina siku zote jina, uelewana vizuri, jina likianza mwanzo, jina likianza mwanzo linakuwa ni marfu. Inakuwa ni nini? Marfu. Marfu hii, marfu hii ambayo inakuwa rafa pamoja, alama yake inakuwa ni nini? Azam. Unaona vizuri? Marfu. Kwa hiyo jina likianza mwanzo linaitwa ni ismu mubtada. Ismu ish? Ewa, ismu mubtada. Kwa hiyo katika kuirabia kwako unasema ni ismu mubtada marfu. Ismu mubtada marfu. Umeelewana vizuri? Ismu mubtada marfu ni jina la mubtada ambayo ni marfu. Marfu ni ile alama ya dhamma. Pamoja ismu mubtada marfu. Wewe unasema wa alama rafihi, na alama ya rafi al-dhamma. Pamoja ismu mubtada marfu wa alama rafihi alish. Nani kaelewa hapo? Nani kaelewa? Kwa hiyo katika kuirabia kwako unasema albustan ni ismu mubtada marfu wa alama rafihi al-dhamma. Umeelewana vizuri? Ndio nahau baba. Fikaga hapo ndo kichwa kinachangamka safi safi. Kuchangamka kwa nahau ujue wewe ni nini? Zwazwa. Nini? Zwazwa fulani hivi. Kuchangamka kwa hapa kwa nahau wewe ni zwazwa fulani. Pamoja? Kwa hiyo ismu mubtada marfu alama rafihi adh-dhamma. Hiyo ya kwanza. Baada ya ismu mubtada inakuja kitu khabaru. Pamoja? Ismu, jina likianza mwanzo lazima liwe na habari yake. Habarishwe hilo jina. Kwamba albustani, bustani ni nzuri. Kwa hiyo hii ni nzuri imehabarisha kwamba bustani nini? Nzuri. Kwa hiyo kuilabia kwako unasema jamilun ni khabaru mubtada. Khabaru ish? Mubtada marfu. Eneo inakuwa marfu. Mubtada inakuwa nini? Marfu. Wa alamatu rafihi aldhamma. Nani kaelewa? Ya kwanza tumesema ni ismu mubtada, ismu mubtada marfu. Pamoja wa alamatu rafihi aldhamma. Pamoja Naelewana vizuri? Baada ya ismu tukasema anakuja nani? Khabar mubtada. Pamoja marfu wa alamatu rafihi al-ish, alamatu rafihi al-dhamma الظاهرة في آخره au ala akhiri. Pamoja na kwa imedhihiri. Au pia unaweza ukasema hapa kwenye ismu mubtada au ukairabia hivi ni ismu mubtada marfu bi dhamma. Pamoja ismu mubtada marfu bi ish? Bi dhamma. Dhahira. Fahimtum? Au ukasema ismu mubtada marfu bil ibtidai. Zote hizo wanairabia watu wanahau. Wanapita mapito hayo yote. Pamoja unaelewa yote. Maadamu wewe umefanyaje? Katika upande wa ismu nani anaelewa? Jina likianza kwamba nairabia hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo hata hii ashamsu ni ismu, wewe unairabia hivyo hivyo ismu mubtada marfu alama rafihi dhamma dhahiratun fi akhiri. Mmoja khabaru tu'ali'atun khabar mubtada marfu alama rafihi dhamma. Mmoja fahimtum? Naam. Hiyo ni katika upande wa al-ism. Mfano wa kwanza umeeleweka ulivyoirabia mfano wa kwanza huwa albustanu jamilu, ndivyo hivyo mfano wa pili. Ikianza jina, na jina tumesema ni kila lafzi ambayo huitwa kwayo mwanadamu, wanyama, mimea, sehemu, kwa moja nyakati, vitu vigumu vigumu au kitu chochote kile kikaitwa, inaitwa ism. Ukianza mwanzo unasema ni ismu mubtada, na ikishakuwa ismu mubtada lazima iwe na habari wake. Unaona vizuri? Unaelewana vizuri? Na unaelewana ikhwa? Naam. Sasa tunaingia mfano wa tatu. Mfano wa tatu huu wa pili mtairabia nini? Unaona? Wa pili mtairabia nini? Mfano wa tatu anasema shamma aliyun wardatan. Shamma amenusa. Ni ismu ni nini? Ni nini hapa? Shamma amenusa. Ni nini Sheikh? Oh, jicho hilo. Shana jicho hilo. Shana jicho mashaallah. Sema alhamdulillah. Sema alhamdulillah. Naam. Utaki kushukuru neema za Allah Sheikh. Kuna watu wanachongo bwana. Kwambia una jicho, mshukuru Allah, wewe una jicho alhamdulillah, maana una jicho zuri eti. Pamoja Sheikh. Naam. Kwa hiyo shama aliyun wardatan. Amenusa, shama amenusa. Kitendo hicho. Ali amefanya kitendo cha kufanyaje? Cha kunusa. Na vitendo vimegawanyika sehemu. Vimegawanyika sehemu ngapi? Vitendo vimegawanyika sehemu ngapi? Tatu. Kitendo cha kwanza fi'l madhi. Pamoja niliona Sheikh tayari ameshafundisha kule. Pamoja kitendo cha kwanza fi'l madhi. Kitendo cha pili al-mudhari. Kitendo cha tatu amri. Pamoja Naam. Kwa hiyo fi'l madhi inakuwaje? Kitendo cha wakati uliofanyaje? Uliopita. Kitendo cha wakati uliopita. Fi'l mudhari kitendo cha wakati uliopo na kuendelea. Pamoja tunasoma wakati huu uliopo na tunaendelea kusoma. Kwa hiyo inaitwa mudhari. Na kitendo cha amri, amrisha, soma wewe. Pamoja ndio hivyo. Hata hii amenusa ni kitendo cha wakati uliopo eti. Kubaliana sote. Amenusa ni kitendo cha wakati uliopo. Kubaliane sote. Si ndio hivyo? Amenusa kitendo cha wakati uliopo. Sema ndio. Sasa mbona mnanikataa? Kitendo cha wakati uliopita. Pamoja Kitendo cha wakati uliofanyaje? Uliopita. Amenusa. Kwa hiyo inaitwaje? Fi'l madhi. Na fi'l madhi inakuwa ni mabniyun. Inakuwa ni nini? Kwa hiyo tunasema fi'l madhi mabniyun ala al-ish? Ala al-fath. La mahala lahu. Pamoja Haina mahala katika i'rab. Hiyo ndio fi'l madhi mabniyu ala al-fath. Lazima iwe na fatha. Shamma amenusa. Fi'l madhi mabniyu ala al-fath. Pamoja La mahala lahu min al-ish? Min al-i'rab. Nani ameelewa hiyo? Na baada ya fi'lu hivi lazima aje nani? Lazima awe na fa'ilu wake. Yaani hiyo ni lazima. Pamoja Lazima apatikane fa'ilu. Huwezi ukawa na kitendo asiwepo mtendaji. Pamoja Sasa nani aliyekitenda hicho kitendo? Fi'lu ni kitendo, fa'ilu ni nani? Mtendaji. Lazima apatikane mtendaji. Kwa hiyo aliyetenda kunusa ni nani? Ali. Huyu anaitwa fa'ilu. Anaitwa nani? Na fa'ilu siku zote anakuwa ni marfuu. Fa'ilu anakuwa nini? Marfuu. Kwa hiyo tunasema Ali ni fa'ilun marfuu wa alamatu rafihi adh-dhamma. Fahimtum? Kwa hiyo Ali anakuwa ni fa'ilun marfuu wa alamatu rafihi adh-dhamma. Lazima fa'ilu apatikane. Nani aliyeelewa mpaka hapo? Na baada ya fa'ilun huwa saa nyingine anakuja mafuulu bihi, saa nyingine anakataa kuja. Pamoja anakataa, anajiweka pembeni yeye. Pamoja lakini hapa tunaona amekuja.
Yule mtendewa yule. Pamoja mafuulu bihi anaitwa nani? Mtendewa, aliyetendewa kitendo cha kunuswa. Ni nini? Nani huyo? Wardatan. Nini? Ua. Pamoja ndio kanuswa. Kwa hiyo tunamuita mafuulu bihi. Na mafuulu bihi siku zote anakuwa ni mansubu. Esh? Mansub. Pamoja mansub. Na alama ya nasbi ni nini? Fatha. Pamoja kwa hiyo tunasema wardatan maf'ulun bihi mansubu wa alamatu nasbihi alish alfatha. Umeona vizuri? Naam. Mansuba au mansubu? Nikuulize wewe. Mimi najua mansubu. Tunafanyaje? Maf'ulun bihi mansubun. Maf'ulun bihi mansubun. Kwa hiyo unasema mansuba. Kwa nini? Tupe hizo kanuni za kinahau. Kwa nini inakuwa mansuba? Ndio. Abasi sasa wewe ujue hiyo ya kwako, mimi ya kwangu ni mansubu. Nani ameelewa mansubu? Nani kaielewa hiyo? Hujaelewa? Wewe umeelewa hiyo? Mansuba. Sio kaelewa mansuba ya kwako. Sio huyo kaelewa ya kwako mansuba. Nani aliyekuambia mansuba? Maf'ulun bihi mansuba. Sababu kipi? Kipi? Kipi nahwu ipi? Aina. Andikwa hapo mansuba. Maf'ulun bihi mansubun. Mansubun. Mmoja she alisoma mansuba. Ni neno lenyewe linatamkwa hivyo ukitaka kulitia fatha, lakini tuangalie katika haki ya maneno inakuja mansubu mansuba. Mmoja. Umeelewana vizuri? Sheikh, wewe unaelewaje? Ni mansubu mansuba? Umeelewa? Sheikh na yeye tuko pamoja, mimi na yeye tumewafikiana. Anayewafikiana na Sheikh hapa kwa bifatha nani? Ba. Kama na fatha. Nani anayewafikiana? Sio peke yako eti. Ni angalau nimepata msaidizi wangu. Sasa nawe mtafute wa kwako wa kusaidizana naye. Zaidi. Amekataa tayari, ameshakataa. Sheikh Zaidi unakubaliana naye? Amekataa kabisa. Yaani amekataa, yani ukataaji uliokuwa mkubwa. Sheikh Zaidi ukimuuliza atakubaliana na mimi. Sheikh Zaidi unakubaliana na nani? Na mimi. Kwa moja. Naam, wardatan. Maf'ulun bihi mansub. Wa alamatu nasbihi alish alfatha. Kwa moja. Anasema khatafa Muhammadun zaharatan. Njoo njoo. Njoo nianze na. Njoo. Njoo ndio unaambia ulikuwa unaongea nini? Nimekuita sijakuita wewe? Naongea nini? Alikuwa anasema nini? Nenda ukae sasa. Nikusikie tena. Sikia tena. Ndio hivyo? Atafa Muhammadun zahratan, kama tulivyoirabia hiyo irabu ya tatu ndio hivyo hivyo na irabu hiyo ya nne. Fi'lu madhi, fa'ilun na maf'ulun bihi. Ya tano anasema yaishu samaku fil ma'i. Anaishi samaki ndani ya nini? Yaishi, anaishi. Kwa maana ya kwamba anaendelea pia hata kuishi. Ni fi'lu gani? Kwa moja. Wawili waende kwa Sheikh. Wawili. Ana wanaokimbia na hawa. Kimbiaje hao? Kwa hiyo huyu anaendelea kuishi, huyu hiyo inaitwa fi'lu gani?
Fi'l mudhari. Na fi'l mudhari inakuwa marfu. Fi'l mudhari inakuwa nini? Marfu. Kwa hiyo unasema fi'l mudhari marfu, alama rafihi adhamma. Pamoja tunairabia hivyo. Au unaweza ukasema hivi fi'l mudhari marfu litajarrudihi ani nawasib wal jawazim. Pamoja mnaona vizuri? Ni fi'l mudhari ambayo imekosekana zile adatu nawasib na adatu jazm. Pamoja? Kwa hiyo ikawa ni marfu. Unaona vizuri? Sasa ukairabia hivyo pia. Na nikaielewa hiyo irabu hiyo. Kwa hiyo tuelewe hii ya kwanza, hiyo mtaendelea kuielewa kule. Fi'l mudhari marfu. Fi'l mudhari marfu au marfu'an. Wanasema marfu marfu'an. Marfu. Pamoja. Fi'l mudhari marfu wa alamatu rafihi az-dhamma. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Naam. Az-dhamma. Nani kaelewa? Fi'l mudhari marfu wa alamatu rafihi az-dhamma. Zahiratu. Ya akhi. Pamoja? Hiyo ndiyo fi'l mudhari. As-samaku baada ya fi'lu anakuja nani? Anakuja nani? Fa'il. Kwa hiyo as-samaku ni fa'il marfu alamatu rafihi az-dhamma. Hapa tunaona hatuna mafuulu bihi. Hatuna nani? Sawa, kule mwanzo nimesema hivi, anaweza anakuja fa'il, fi'lu lazima awe na fa'il, lakini sio lazima awe na mafuulu bihi. Sio lazima aje aonekane. Saa nyingine anakuja, saa nyingine anajificha, anatoroka, anakimbia. Anakimbia. Hataki kutendewa tena. Pamoja? Anafanyaje? Sasa hapa amekimbia. Kwa hiyo tunasema yaishu samaku fil ma'i. Mafuulu bihi amekosa. Pamoja? Tukapata lakini kitu gani? Fi ambayo ni harfu. Naita harfu jar. Harfu ish? Harfu jar ambayo inakuwa ni mabniyu ala sukun la mahala lahu min al-i'rab. Pamoja? Ewa, harfu jar mabniyu ala ish? Na harfu siku zote inakuwa ni mabniyu. Harfu inakuwa siku zote ni nini? Mabniyu. Kwa hiyo mabniyu ala sukun la mahala lahu min al-i'rab. Pamoja? Baada ya harfu jar, baada ya harfu jar lazima aje ismu majrur. Ismu ish? Jina linalokuja hapo linakuwa linaitwa ismu majrur. Kisha anasema ismu majrura. Pamoja? Linalokuja hapo baada ya harfu jar inakuja ismu ish? Majrur. Kwa hiyo tunasema almai ni ismu majrur, na almajruru alish? Almajruru inakuwa alama yake ni ipi? Mja Allah shehe. Majruru alama yake inakuwa ipi? Kasra. Pamoja? Alama yake inakuwa kasra. Kwa hiyo tunasema fil ma'i, almai ismu majruru. Pamoja? Wa alama jarrihi alkasra. Sio hivyo? Si unaiona hapo kasra shehe? Au ione? Alama jarrihi lish? Alkasra. Nani ameelewa? Katika upande wa jarri na ismu majruru. Baada ya jari lazima aje nani? Majruru, ismu majruru. Pamoja? Ismu majruru lazima awe na alama ya nini? Ya kasra. Haya, tuangalie mfano unaofuatia. Je, ana kasra? Ana kasra. Anasema hivi yaksiru an-nakhilu fi Misra. Amekuja fatha. Kwa nini? Haya. Yaksiru nabia. Nani anayosha mkono? Ambaye ameelewa yaksiru. Wirabia hapo nani? Ndio. Fi'l mudhari marfu wa alamat rafi az-dhamm fi akhir. Dhahira fi النخيل. إن شاء الله. Tumesema baada ya fi'l anakuja nani? Khabar kweli? Fa'ilu. Pamoja fa'ilu, an-nakhilu fa'ilu marfu alamat rafi dhamma. Pamoja afu fi harfu jarri mabni ala ايش؟ Ala sukuni la mahala lahu min al-i'rab. Misra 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 fatha Misra اسم جر اسم مجرور شيخ اسم مجرور علامة جره imefutwa.
Wewe kwani ifutwe bwana wewe? Kwani nifutwe sasa? Jina la sehemu ndio. Kwani kuwa jina la sehemu ism majruru wa alama jarrihi, twende hivyo hivyo, alama jarrihi al-fatha niyabatan anil kasra li'annahu ism mamnu min as-sarf. Ism mamnu min ايش? Kuna majina ambayo hayapewi kasra, yanaitwa mamnu min as-sarf au la yansarif. Pamoja, majina ambayo hayapewi nini? Kasra, wala hayatiliwi nini? Tanwin. Pamoja, mfano Misra, Ibrahim. Pamoja, Ibrahim huwezi kumpa nini? Kasra. Yale majina ya Kihajami. Maka. Pamoja, majina kama hayo nitayasoma kwenye durusu lugha huko. Nini? Ogopa mbwa sheikh. Wewe ni khalifa wewe. Wewe umeletwa katika ulimwengu wewe ni kuviongoza hivi vinani? Si ndio hivyo? Mwana kuja unatishia unasema toka. Si anakimbia? Eh? Sasa mbwa anakuja oh. Eh? Na. Anaenda kumfukuza. Eh? Fukuze babe huyo. Kidume hicho. Nacheki eh? Kidume hicho. Sio wewe unaogopa eh? Shia tishia darasa mpaka. Pamoja.